Tuendelee katika sehemu ya sita ya kibao chetu hiki cha Mnyororo wa Maumivu, tukaweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kwenye ile briefcase ambayo Ibra aliiba kwa Joni. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Tega sikio lako ukaweze kusikiliza nini kimo ndani yake. Karibu sana. Basi walitoa ile briefcase na kufungua. Mama we! Wote walishika vichwa, hawakuamini ni pesa wanaona ama ni movie wanaangalia. Ibra, hizi zote ni pesa? Hadija aliachama mdomo huku akiwa haamini. Sio pesa, ni fedha. Ibra alijibu, alafu wote wakacheka. Sikia tu kuhusu pesa, yaani unaweza kujikuta unafanya kitu hujawahi kufanya toka uzaliwe. Akina Ibra kwa furaha iliyowazidi walijikuta wanakumbatiana, wanatiana mabusu bila wao kujijua. Walikuja kujishtukia baada ya kuona Hadija mapigo ya moyo wake yanakwenda mbio, na Ibra suruali yake ilikuwa imetuna. Hapo waliachiana, kila mtu alikuwa hamtizami mwenzake tena. Ibra, ndo nini hivyo? Umeanza ujinga eh? Hadija alivunja ukimya kwa kumtupia lawama Ibra na aliongea kiaibu aibu. Zilaumu pesa, sio mimi. Ibra naye alijibu akiwa anaangalia pembeni. Wote walicheka na kurudi kwenye hali ya kawaida. Walifunga kabisa mlango halafu wakazimwaga pesa zote chini na kuanza kuzihesabu. Walimaliza kuzihesabu, walikuta zipo takriban shilingi milioni 300. Hapo hawakuamini macho yao, kila mtu alikuwa anashangilia kivyake. Ibra, kitu cha kwanza tuhame Uswahilini. Hadija aliongea huku akiwa anamshikashika Ibra. Umeanza eh? Sasa kuhama na kunishikashika vinahusiana vipi? Basi walimaliza mipango yote na kutulia na kuanza kupiga stori za kawaida, na ile mipango yao ya kutaka kwenda kumfanyizia baki mdogo na Ibra ili wapate pesa walisitisha kwanza. Baada ya wiki 2 akina Ibra walinunua nyumba nzuri, na hiyo nyumba ilikuwa nje kidogo ya mji, na walifanya hivyo kwa usalama wao, na walinunua sura bandia nyingine kama pea nne kwa ajili ya kazi. Akina Ibra walianza kusomea kozi ya kompyuta miezi 3 na walitafuta mwalimu wa kuwafundisha binafsi, na walikuwa wamepanga kila sura ina mishi yake maalumu. Yaani kuna sura ya bandia walikuwa wanaitumia kwenye madili yao ya kupambana na maadui zao. Nyingine walikuwa wanaitumia kama sura ya mitoko, yaani ile misele ya hapa na pale. Nyingine walikuwa wakiitumia akiwa anakutana na watu maalumu, na nyingine kwenye mambo ya ziada kama kusoma na kadhalika. Siku moja ilikuwa ni usiku, wakiwa wanaangalia taarifa ya habari, waliona taarifa inatangazwa kwamba kuna kijana mmoja ambaye ni yatima na anaishi mitaani amekamatwa akituhumiwa kwa kosa la kumsaidia mtu fulani kudukua taarifa za jeshi la polisi. Akina Ibra walishangaa sana kusikia taarifa hizo. Hadija, huyu kijana inabidi tumtafute, kuna kitu anaweza kutusaidia ujue. Ibra aliwaza vitu vingi kwa mpigo. Kama vipi tumfuate kesho huko rumande alikopelekwa. Hadija naye aliunga mkono hoja. Walikubaliana kesho waende rumande kumwona huyo jamaa. Kweli kesho yake asubuhi na mapema walikwenda rumande kwenda kumwona yule kijana. Baada ya kufika, walizuiliwa kwamba huyo mtuhumiwa haruhusiwi kuonana na mtu yeyote. Kwa kuwa pesa alikuwa nayo, basi walihonga pale na kuruhusiwa. Bro, unaitwa nani? Ibra alimuuliza yule jamaa baada ya kuitwa, na alionekana ni mtu ambaye maisha yake ni magumu. Naitwa Saidi, alijibu huku akiwa haelewi ni kina nani wamekuja kumuona wakati yeye hana ndugu hata mmoja. Kwani imekuwaje mpaka upo hapa? Uelezea ukweli, tunataka tukusaidie. Mimi sielewi kwa nini wameamua kunifanyia hivi. Yaani tulikubaliana na afisa mmoja wa jeshi, baada ya kujua mimi nina ujuzi wa kompyuta, aliniambia nilisaidia jeshi kudukua taarifa za kampuni fulani, watanipa kiasi shilingi 500,000. Kweli nilikubali na nilifanikiwa kufanya hivyo. Nilipowadai pesa yangu, walisema eti mimi sifai kuishi na jamii, naweza kufanya uhalifu wa kimtandao, Ndo akanisingizia hii kesi. Bwana Saidi alimaliza kuelezea, na alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 21. Alitofautiana na IBRAH miaka 2, maana IBRAH kwa muda huo alikuwa kafikisha miaka 19. Akina IBRAH baada ya kumaliza ile story walimpanga Saidi mchongo mzima jinsi ya kufanya ili wamsaidie, na kuna vitu walimkabidhi na walipangilia kila kitu, halafu wao wakaondoka. Zilipita siku 2, ilikuwa ni asubuhi na mapema kule Romande. Maafande wa zamu walipofungua tu mlango walikuta Saidi kalala chini, mapovu yalikuwa yanamtoka mdomoni. Walipompima mapigo ya moyo alikuwa ameganda na pumzi zake zilikuwa zimekata. Hapo maafande waligundua Bwana Saidi kafariki. Ilibidi watoe ripoti kwa wakubwa zao na maelezo. Daktari alikuja pale hospitali, alithibitisha kwamba kweli Bwana Saidi kafariki. Amri ilitolewa kwamba kama ndugu zake wapo basi wapewe mwili wake wakazike, ila kama hawapo inabidi serikali tu ndio izike. Akina IBRAH walikuwa hawachezi mbali, walijitokeza kama ndugu zake na Saidi, walimchukua na kwenda naye moja kwa moja mpaka wanakoishi. IBRAH, una uhakika na vile vidonge tulivyompatia? Mbona ulisema baada ya siku 3 anazinduka, hadi saizi naona kimya tu. Anaweza kufa ujue. Hadija alikuwa na wasiwasi. Kumbe Bwana Saidi alikuwa akapewa vidonge ambavyo ukinywa vinakwenda kusimamisha mapigo ya moyo kwa muda, na muda huo ukipitiliza unaweza ukafa jumla jumla. Hadija, yani mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe nilipewa maelezo hivyo na dokta kwamba ni baada ya siku 3. IBRAH naye alikuwa na wasiwasi. Wakiwa wanaendelea kulaumiana, walisikia mtu anakohoa chumbani. Walikimbia kwenda kuangalia alikuwa nani. Alikuwa ni Saidi kazinduka, na alikuwa na hema kwa tabu mno. Akina IBRAH walimfanyia huduma ya kwanza kama alivyopewa maelekezo na dokta. Baada kama saa 6 Saidi alianza kurudi kwenye hali yake. Basi ulipita mwezi mmoja Saidi akiwa anaishi pale na akina IBRAH na anafurahia maisha, na siku zote bado Saidi alikuwa hajajua kwa nini akina IBRAH wamemsaidia. Siku moja akiwa amekaa mezani wanapata chakula, IBRAH alianza kumpigia maswali ya kimtego Saidi ili aone Saidi anafikiria nini. Hivi bro Saidi, wewe unafikiria nini? Wamaanisha nini kuniuliza hivyo? Namaanisha kuhusu maisha yako na kazi, umeplani nini? Mimi mwenyewe hata sielewi. Sasa bro, sisi kuna kazi tunataka tukuajiri. Sijui upo tayari? Mimi nipo tayari kuwafanyia kazi yote ile, tena bure, kwa sababu saizi mmekuwa ndugu zangu. Basi mazungumzo yaliendelea. Akina IBRAH walimsimulia historia yao kwa ufupi na malengo yao, na walimwelekeza kazi ambayo yeye atakuwa anadili nayo. Akina IBRAH kazi yao ilianzia kwenye lile dampo wanapomuonaga babake mdogo akiwa anafanya biashara. Siku hiyo walikwenda mtu tatu na ilikuwa ni usiku. Akina IBRAH walikuwa na kamera, na kamera waliokuwa nayo ilikuwa na uwezo mkubwa mno. Akina IBRAH walifika maeneo ya dampo na siku hiyo hawakukuta wale watu. Tuondoke bana, leo naona tumewakosa, ila ipo siku tutawabahatisha tu. IBRAH aliongea kwa hasira na kuanza kurudi. Ile hawajafika mbali, waliona kuna gari zimefika pale. Kama kawaida zilikuwa gari tatu. Akina IBRAH waligeuza na walifungua kamera na kuanza kurekodi kila kitu, na walikuwa wamejificha sehemu ambayo ingekuwa ngumu kwao kuonekana. Wale watu walizidi kufanya biashara yao na kuna vitu walikuwa wanabadilishana. Baada ya biashara hiyo, hao watu walianza kugeukana kama unavyojua biashara za magendo. Katika kuparangana, babake mdogo na IBRAH alitoa shotgun na kumshuti yule kiongozi wa upande wa pili, na baada ya vurugu hizo wale watu walitawanyika kila watu kivyao, na waliacha mwili wa mtu ukiwa pale chini unavuja damu. Akina IBRAH walimaliza kurekodi na walishuhudia kila kitu kilichotokea. Walisogea maeneo hayo ya tukio na kuona mtu katapakaa damu kwa kupigwa risasi na alikuwa tayari kapoteza maisha. IBRAH, hii sura ni kama kuna sehemu nimewahi kuiona, ila sikumbuki ni wapi. Hadija alipoangalia sura ya mtu aliyepigwa risasi aligundua ile sura sio ngeni kwake, ila akina IBRAH hawakufuatilia sana. Walichukua baadhi ya picha pale na kuondoka. Akina IBRAH walipofika nyumbani walianza kuifanyia kazi ile video na kuedit ili ikae vizuri.
Baada ya kama wiki moja kupita, akina IBRAH walikuwa wamemaliza kuifanyia kazi ile video waliorekodi na walikuwa wameigawa vipande vipande tofauti tofauti, na hapo walikuwa wameplani tayari what next. Baada ya kama mwezi kupita, siku hiyo babake mdogo na IBRAH alikuwa amekaa nyumbani kwake na familia yake na mke na watoto wawili. Siku hiyo kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Alipoifungua hakuamini macho yake. Yaani alishtuka mpaka watoto waligundua kwamba babao kashtuka. Maana hiyo video ilikuwa inamuonesha yeye akiwa anafanya mauaji, na hiyo video ilisindikizwa na caption, kazi kwako, vigezo na masharti kuzingatiwa. Babake mdogo na IBRAH alikuwa anajulikana kama Bati kwa sababu mtoto wake mmoja alikuwa anaitwa Tito. Aliingia chumbani huku akiwa anakuna kichwa. Baada ya kuingia chumbani, aliamua kupiga ile namba iliyomtumia ile video, ila ile anapiga simu ilionyesha kupokelewa, kuna sauti alianza kuisikia inatoa maelekezo namna ya kufanya, na ile sauti inaonyesha ilikuwa imesetiwa automatically, maana hata alipojaribu kukata na kupiga tena ilifanya hivyo hivyo. Upande wa Majei huku mambo yalikuwa ya moto, yani viti vilikuwa vikalike, maana mambo yao yalikuwa yanakwenda shagala bagala, yani pesa imepotea kwenye mazingira ambayo hayaeleweki. Mara mtu wao kauawa na mzigo wao umepotea bila hata ya kuelewa nani kawafanyia hivyo. John, yani kwa uzembe ambao umeanza kuonesha siku hizi, ni bora wewe unakaa tu nyumbani uangalie TV. Haiwezekani unaibiwa pesa kizembe vile. Mama Jay alikuwa anamlaumu mwanae kupoteza zile milioni 300 kizembe kabisa. Mama, hiyo dharau ujue. Yaani mimi nikae nyumbani kuangalia TV kisa kosa moja ambalo nimelifanya? Mbona Anko Madevu anafanya makosa kibao, unajua kumwambia hivyo? Juzi tu hapa kapoteza mzigo wote na kasababisha mtu wetu kauawa huko tena kizembe. Ila usemi au kwa kuwa ni kiburudisho chako eh? John naye alichafukwa, aliamua kuropoka. John, siku hizi naona tumeanza kuzoeana eh? Unaniona mimi kama hao demu zako wanuka jasho. Mama Jay naye alitema shiti, hakujali kama yule ni mwanae. Bosi, tayari wale wapuuzi wameshakamatwa. Mama Jay akiwa anabishana na mwanae alisikia Madevu akiongea mara baada ya kuingia mle ndani. Ndiyo mkuu, wale wapuuzi waliokuja siku ile kurudisha simu hapa na kuondoka na pesa zetu wapo mikononi mwetu muda huu. Madevu aliongea tena kwa mizuka. Safi sana Madevu, sasa hiyo ndo kazi. Na hao mijusi hasira zote nilizonazo zinakwenda kuishia kwao. Mama Jay aliinuka kwenda chumbani kujiandaa ili aende huko walikowekwa hao wajinga. Mama Jay aliongozana na watu wake mpaka kwenye nyumba maalumu ambayo walikuwa washaitenga kwa kazi maalumu. Baada ya kufika, aliona vijana hao wawili wakiwa wamekaa chini wapo hoi kwa kipigo. Maskini, kumbe alikuwa Seki na Dega wameingia kwenye mikono ya Mama Jay na sijui ilikuwaje mpaka wakakamatwa. Kama mnataka kuwa hai, ni bora tu mniambie ile simu mlitoa wapi na pesa zangu narudisha vipi. Mama Jay aliongea kwa ukali akiwaambia kina Seki, na muda huo anaongea alikuwa amembana Dega na mkasi kwenye sikio. Kwa maumivu aliyokuwa anayapata Dega, kwani kumkataa mtu shilingi ngapi? Akina Dega ilibidi waanze kufunguka kila kitu na jinsi mpango mzima ulivyosukwa na nani aliyesuka. Mama, unaona? Ni huyu huyu Hadija tunayemfahamu. Mimi nilikwambia kwamba Hadija ndo atakuwa anafanya hivi, ukajitia ubishi. Jioni baada ya kusikia maelezo ya kina Seki, ilibidi amtupie lawama mama yake, naye aliona ndo muda mwafaka wa kuoshea kwa mama yake kwa kumwaga lawama. Haka katoto kameakanyaga. Kumbe ndo kamekuwa kapuuzi hivi. Mama Jay aliongea kwa kupaniki. Sasa nyie wapuuzi, pesa zangu mnarudisha vipi? Hasira zilimpanda Mama Jay, alianza kuwapiga kipigo cha bila mpangilio kina Seki, na alikuwa anatumia ile ubao kuwatwangia, na alichokuwa anataka ni pesa zake. Mama, utaua kabla hatujawafaidi. Cha kufanya hawa ndo tuwape kazi ya kuwakamatisha kina Hadija. John ilibidi ampoze mama yake baada ya kuona anapiga hovyo hovyo. Tuwatumiaje sasa? Malizia sentensi, usitaki kunichanganya. Mama Jay bado alikuwa wa moto. Mama, hawa inabidi tuwape kazi maalumu, waende wakawadanganya kina Hadija ili waingie mikononi mwetu. John alitoa wazo.
Wewe siku zote mawazo yako hajawahi kuwa hai. Yaani wewe muda wote ni kufikiria ugoro tu. Sasa hawa wakikimbia utawapatia wapi? Au ndo unawaza upande mmoja tu? Mama Jay na mwanae John, yaani muda wote zilikuwa haziivani na kila mtu muda wote alikuwa anaona mwenzake anakosea. Mama, wewe ndo tatizo lako. Yaani hili wazo langu angetoa Madevu, ungeona yupo sahihi kabisa. Ila nimetoa mimi, unaona ni ugoro. John alilalamika baada ya kuona wazo lake limepuuzwa. Bosi, mimi naona tutumie wazo la John na ili tuwafanye hawa watu wasikimbie, tunawachoma ile sindano yetu. Maana hapo hawezi kwenda kokote, lazima warudi kuja kuchukua tiba yake, na wakipotelea huko huko wajue uhai wao ndio ushaenda na maji. Madevu aliunga hoja wazo la John ila aliliboresha zaidi. Sasa wewe ndio umeongea pointi ya msingi, sio huyu mpuzi anatoa mawazo ya chooni tu. Mama J alimpongeza Madevu kwa wazo lile. Mama, umeona nilivyokuambia? Wewe hupendi mimi nitoe wazo. Yaani kile nilichopendekeza mimi umekikataa. Naye Anko Madevu kasema hivyo hivyo, yeye unampongeza. Mama, acha roho mbaya. John alishangaa wazo lile lile, yeye kaambiwa ni ugoro, kwa Madevu wazo lile lile limesifiwa. John, acha bangi hizo, wewe unaona mawazo yanafanana na hayo. Wewe umetaja mambo ya kuwachoma sindano? Mbona unashindwa kutofautisha mkojo na maji wewe mjinga? Ndio maana shule ulifeli. Mama Jay alimchapa mwanae, yaani John na mama yake ilikuwa ni fulu kupingana kila muda. Basi walifanya kama walivyokubaliana. Baada ya kufanya kila kitu, akina Seki waliachiwa na walipewa maelekezo yote namna ya kufanya. Upande akina IBRAH wakiwa wametulia zao home, simu ya Hadija ilianza kuita na Hadija alipoitizama ile namba ilikuwa ngeni kabisa. Hapo Hadija hakutaka kuipokea hiyo namba. We Saidi, hebu chukua hiyo namba, nenda uangalie location inapiga kutokea wapi. Hadija alimpa kazi Saidi na hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Saidi. Yaani yeye alipewa kazi ya kudili na kompyuta tu, na kwenye kompyuta Saidi alikuwa moto wa kuotea mbali. Saidi alipoicheki ile namba aligundua inatokea eneo ambalo linaitwa Bondeni, na hiyo sehemu ndo mara nyingi akina Seki walipenda kukutana na kina IBRAH. Hadija alipoambiwa vile alipiga ile namba. Ile anapiga alisikia sauti ya Seki kwenye simu. Hapo aliondoa shaka, alijua ni washikaji zake. We Seki, ina maana msharejea mjini? Hadija, ndio tusharudi bana. Nyie leteni madili tupige. Du, basi poa, madili yapo mengi muda wote. Kaini tayari, tutawashtua. Vipi, kwa nini kesho msije pale kijiweni? Tuonane angalau tupeane hai, maana kitambo. Basi poa, msijali, kesho mapema tutakuwa hapo. Hayo yalikuwa maongezi ya Hadija na Seki kwenye simu. Kama alivyokubaliana akina Hadija, kesho yake mapema walichukua gari yao wanaotumia na walianza kuelekea town, maana wao walikuwa wanakaa nje kidogo ya mji, na siku hiyo hawakuvaa mahijabu kama walivyokuwa wamezoeleka na kina Seki, bali walivaa sura zao za bandia. Akina Hadija walifika mjini na walipaki gari maeneo fulani barabarani na walianza kukata mitaa kwa miguu kuingia kule Uswahilini, maana kule gari ilikuwa haliwezi kufika. Kabla akina Hadija hawajafika kwenye kile kijiweni chao, Machale alianza kumcheza IBRAH, na IBRAH alikuwa na uwezo fulani kiasi kwamba kukiwa na hatari mbele, miguu yake ilikuwa inakuwa mizito mno kama kafungwa mawe. Hadija, tugeuze na tubadilishe mwelekeo, maana huku tunakokwenda naona hatari mbele yetu, IBRAH aliongea kwa sauti ya chini chini. Kwa kuwa Hadija alikuwa tayari anaujua uwezo wa IBRAH wa kusanuka hatari, hakupinga hata kidogo. Alijua ni kweli hiyo sehemu anakuelekea sio salama kwao. Akina IBRAH waligeuza na kuingia njia nyingine, na haraka walirudi kule walikoacha gari yao, lakini ile wanaondoa gari maeneo hayo walishuhudia gari za Majei kama tatu zinatia timu maeneo hayo, na waliona njemba zinashuka zikiwa na haraka mno. Akina IBRAH waliondoka na gari maeneo hayo moja kwa moja mpaka kule wanakokaa. Baada ya kufika walimpigia Seki na kumwambia wamepata dharura, hawatofika maeneo hayo kwa leo, labda siku nyingine. Huku kwa kina Seki mambo yalikuwa mabaya, maana walikuwa wanalaumiwa na kina John kwamba wanazembea na kazi. Yaani nyinyi wapuzi mmepata ofa ya kuishi tena mnazembea kazi eh? Kwanza hebu tupe hizo namba tujue location mahali walipo. John aliongea kwa hasira baada ya kina Seki kutoa taarifa ambayo haifurahishi.
Akina John kwa kupitia kumtumia mtaalamu wao walijaribu kufuatilia namba zile za akina Hadija. Zile namba zilikuwa zinaonyesha huyo mtu yuko Marekani, baada ya nusu saa zinasoma yupo China, yani zilikuwa zinabadilika badilika. Hawa watu inaonekana ni wataalamu wa IT na inabidi itumike nguvu ya ziada kufahamu walipo. Kwa uwezo wangu siwezi. Mtaalamu wa kina John alikubali show, maana alikuwa haelewi mchezo unaochezeka. Huku kwa kina IBRAH nao ilibidi waitrack ile namba ya Seki kila sehemu inapokwenda wao wanaona, maana walikuwa washaanza kuishtukia mchongo mzima. Ilipofika jioni, walishangaa ile namba inasoma ipo maeneo ya nyumbani kwa kina John. Hapo waligundua mchezo mzima. Shit. Kumbe hao wapuuzi wanataka kutuuza eh? Sasa subiri tuwaoneshe show. IBRAH alikasirika baada ya kugundua mpango wa kina Seki na Majei. Basi maisha yaliendelea kama kawaida, huku akina Seki wakiwa na banwa na Majei wafanya jambo, na wakina Hadija walikuwa wanapiga tu kalenda. Ilikuwa Jumapili asubuhi, akina Hadija walipoangalia location ile namba ya akina Seki waligundua hapo nyumbani kwa Majei. Hapo walipigia simu na kuambia hapo kijiweni kwao kama vipi waje ili apige story mbili tatu. Na siku hiyo akina Hadija walikuwa wamepanga kufanya jambo. Baada ya kina Seki kuambiwa hivyo, walimwambia Majei. Hapo Majei aliandaa jeshi lake na kupanga mpango mzima namna ya kufanya. Ile akina Seki wanaondoka wakiwa wameongozana na kina John, huku nyuma kwa Majei kuna binti alifika na alikuwa anaonekana katoka kijijini na alifika pale kwa nia ya kuomba kazi na aliruhusiwa kuingia kuonana na bosi. Mama Jay alimtimua yule binti na kumwambia haajiri watu wachafu wachafu pale nyumbani kwake. Huyo binti hakubisha, aliondoka, ila kabla hajaondoka kuna unga alitoa na kumpulizia Majei. Mama Jay alianguka chini na kuzimia. Huyo binti alifanya kilichomleta mle ndani na kuondoka. Baada kama dakika 5 kupita, Majei alishtuka na hakuona mtu mle ndani. Mama Jay hakuelewa mchezo uliofanyika. Alipokwenda kwenye room ya ku review na kuangalia nini kimefanyika, maana kamera muda wote zilikuwa active. Mama Jay hakuona kitu zaidi ya kuona yule binti aliyeingia mle ndani anatoka baada ya kumpulizia Majei ule unga. Huyu mtoto mpuuzi kweli, nilijua kuna kitu kaiba, kumbe mjinga tu. Na alidanganywa kwamba mimi nitakufa kizembe. Sasa huyu kakanyaga, lazima nimtafute. Mama Jay alijiongelesha baada ya kukuta hakuna chochote ambacho yule binti kafanya zaidi ya kumpulizia ule unga. Akina Seki walifika kwenye kijiwe walipoahidiana kukutana na kina IBRAH. Wakati muda huo akina John walikuwa wamejificha. Walifika maeneo hayo ila hakuona mtu. Waliamua kupiga simu na baada ya kupokelewa kina Hadija walisema wameondoka, kuna dharura imejitokeza wafanye siku nyingine. Kwa mara nyingine akina Seki walifeli mpango wao na kina John baada ya kupewa taarifa hizo walikasirika kweli kweli, ila ndo hawakuwa na namna, ilibidi wageuze kurudi nyumbani. Tuangalie upande wa Justin. Justin baada ya kuachana na Hadija na kuanza kufanya kazi pale kwenye hoteli, Justin alianza kufahamiana na watu mbalimbali kwa sababu katika hoteli hiyo watu wengi wazito na maarufu walikuwa wanakuja kupumzika. Na Justin kipindi chote lengo lake lilikuwa ni kutoboa kimaisha kupitia kuipata ile flash disk na pete, maana hivyo ndo vitu vilikuwa ni ufunguo wa utajiri wake. Justin alihitaji pesa ili afanikishe mipango yake, na hicho kilimshawishi Justin kujiingiza katika shughuli za kuuza madawa ya kulevya. Na hiyo biashara ilifanya Justin akawa mtu miongoni mwa watu, maana alikuwa ashaanza kuwa maarufu kwa sababu kazi zake alikuwa anafanya na watu wakubwa ambao wengine walikuwa ni viongozi wa nchi. Justin alikuwa ashaanza kujiweza kiuchumi kutokana na kazi alikuwa anaifanya, na alikuwa ameajiri vijana wa kufanya nao kazi. Akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali alianza kuifanya ile flash disk kazi. Siku moja Justin akiwa anaangalia ile flash na pete alicheka mwenyewe. Yaani miaka yote hiyo nimeishi nikiwa kama kichaa, kisa hii flash na pete. Halafu leo nifanye uzembe? Lazima nifanikishe kwanza hili, halafu mambo ya visasi na kushughulika na wabaya wangu yatafuata baadaye. Hayo ni miongoni mwa maneno ambayo Justin alikuwa akijisemea akiwa ametulia zake, na Justin alikumbuka mengi. Na katika kipindi chote alichoishi maisha ya ukichaa, Justin alikuwa amegundua vitu vingi mno. Alikuwa anajua siri nyingi mno za watu kwenye mji huo na zingine Alikuwa anazipotezea. Ndio maana hata baada ya Justin kuanza kuishi maisha ya kawaida, ilikuwa sio ngumu kwake kupitia njia anazotaka mwenyewe, kwa sababu wahuni wote wa mjini alikuwa anawajua. Wafanyabiashara haramu wote wa mji alikuwa anawafahamu. Basi upande wa kina Ibra, huku nyumbani kwa kina Ibra walikuwa wametulia kwenye kompyuta, walikuwa wanaangalia kila kitu kinachoendelea pale nyumbani kwa Mama Jay. Hadija, huu uzembe. Yaani wewe kamera uliweka tu sebuleni badala ya kuweka mpaka vyumbani. Ibra alikuwa anamlaumu Hadija. Hapo tunagundua kwamba kumbe binti aliyekwenda siku ile kwa Mama Jay kuomba kazi alikuwa ni Hadija, na dhumuni lake la kwenda pale ilikuwa ni kutegesha kamera kwenye ile nyumba ya Mama Jay. Ibra, nishukuru kwa hicho kidogo nilichokifanya. Wewe unaona kujiamini kuingia kwenye ule mjengo ni kitu chepesi eh? Hadija naye ajitetea. Wakiwa wanabishana huku wanaangalia kompyuta, waliona kwenye ile nyumba ya Mama Jay mgeni anaingia na briefcase, na alikuwa kaongozana na vijana kama watano hivi. Yule mtu alikaribishwa na kukaa. Baada ya hapo, Mama Jay naye alituma kijana wake chumbani kuchukua briefcase na alikuja nayo pale sebuleni. Yule mgeni walibadilishana briefcase na Mama Jay. Yule mtu alifungua ile briefcase ya Mama Jay na kutoa pakiti moja. Kumbe alikuwa ni madawa ya kulevya aina ya cocaine. Lakini Ibra walishtuka kuona hivyo, na inaonekana yule mgeni alikuwa ni mtu wa karibu wa Mama Jay. Kwa jinsi akina Ibra walivyokuwa wanaona, maana wao walikuwa wanaona tu, ila walikuwa hawasikii kile kilichokuwa kinaongelewa. Kabla akina Ibra hawajashuhudia hadi mwisho, ghafla kamera iliacha kurekodi kule na kusababisha kompyuta ya akina Ibra kuonesha giza tu. Vipi tena? Ibra alishtuka baada ya kuona wameacha kuona tukio. Hawa watu itakuwa wameshtukia hii kamera, maana kwa inavyoonekana kuna mtu kaitoa. Saidi kwa utaalamu wake aligundua ile kamera imetolewa. Du, we Hadija, kwani uliweka wapi mpaka ikaonekana? Mimi niliweka juu ya skrini tu. Ujue siku hiyo nilikuwa naogopa sana. Hadija alijitetea. Ah, huo uzembe. Yaani ndio maana wameiona haraka. Ibra alikuwa anamlaumu sana Hadija. Vipi Saidi? Lakini hicho kipande kifupi ambacho tumekiona si ushakirekodi? Ndiyo, kila kitu kipo kwenye mstari, Saidi alijibu. Basi akina Ibra waliendelea na maisha huku akiwa na mipango kedekede. Hivi Ibra, ushaangalia kwenye ile akaunti tuliofungua? Babako mdogo katia pesa au ndo ile video tuliyomtumia haijamuogopesha? Hadija alimuuliza siku moja Ibra wakiwa wamekaa wanacheza PS. Nitaangalia jioni tena, maana jana ilikuwa bado, na akizidi kujitia mbabe yajayo yanafurahisha. We subiri. Yaani raundi hii lazima watu wafirisike. Zilipita kama siku mbili, ilikuwa siku ya Jumapili, babake mdogo na Ibra akiwa kanisani, kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake ukisomeka, unajitia muhuni eh? Na kwa akili zako ndogo na kwenda kanisani kumkebehi Mungu. Sasa ifike jioni hujatekeleza, yajayo yanafurahisha. Baada ya babake mdogo Ibra kusoma ujumbe ule, alitoka kanisani bila hata kumwaga mkewe. Alikuwa akachanganyikiwa na alikuwa haelewi nani anamchezea mchezo mchafu. Baba T alifika kwake akiwa na hema kwa nguvu. Alitulia kwenye sofa akiwa haelewi nini cha kufanya. Ila hajakaa sawa, kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Hiyo video clip ilikuwa ikimuonesha yeye akiwa na mwanafunzi ndani ya gari wanafanya ufuska, na haelewi hiyo video ilikuwaje mpaka akarekodiwa. Maana hiyo siku kwenye gari walikuwa wawili tu, yeye na huyo mchepuko wake ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Hapo babake mdogo na Ibra ndo alizidi kuchanganyikiwa na jasho jembamba lilikuwa lishaanza kumtoka. Na akiwa hajakaa sawa, ujumbe mwingine uliingia: kazi kwako haitakiwi ifike kesho, fanya kama tulivyokuambia, yajayo yanafurahisha. Baba T alichanganyikiwa, yaani aliona simu yake ya moto kabisa. Alijaribu kupiga ile namba, alikuwa yale yale, ilikuwa inapokelewa automatically na inatoa maelekezo namna ya kufanya. Hawa nitawakamata tu, wanajitia ukichaa, we subiri. Baba T alijisemea kwa hasira, alichukua ufunguo wa gari na kuondoka. Moja kwa moja alikwenda mpaka kwa mtaalamu wa kucheza na kompyuta. Alimuelekeza kwamba anaomba asaidiwe kujua location ya ile namba inayomsumbua. Yule mtaalamu ambaye ndo alikuwa anaaminika mji wote Alifanya kila njia anayojua kuangalia location ya ile namba, ila hakufanikiwa, maana location ya ile namba ilikuwa ina change kila baada ya dakika moja. Bosi, hawa watu inaonekana wameajiri mtaalamu wa mambo ya IT kutoka nje ya nchi. Maana kwa wataalamu nilionao sioni kama huyu IT wao ni wa hapa nchini kwetu. Yule mtaalamu alijitetea kinamna baada ya kushindwa kazi. Mzee, wewe niambie umeshindwa kazi. Mbona naona maneno mengi sana? Baba T alikuwa kapanic, maana alikuwa anaona hayo mambo yanakwenda kumtia ukichaa. Baada ya kuambiwa na mtaalamu huyo wa IT kwamba imeshindikana, jamaa alirudi nyumbani na alipofika alipitiliza chumbani, alikuwa hataki mazoea na mtu. Haiwezekani nitume milioni 100 kizembe hivi, watu ambao hata siwajui. Akiwa amejilaza kitandani, alikuwa anajisemesha mwenyewe tena kwa hasira. Ilifika kesho yake huku Baba T akiwa hajatekeleza kile alichoambiwa afanye, na alifanya hivyo ili aone watafanya nini. Ulifika muda wa chakula cha mchana, Baba T alikwenda kwenye meza ya chakula, ila siku hiyo hakukuta chakula. Alipokwenda jikoni alikuta mke wake na watoto wake wamekaa huko jikoni wanakula. Kwa hiyo Mati, siku hizi dining ndio imehamia huko jikoni? Alimuuliza mke wake kwa hasira iliyochanganyika na njaa. Mke wake alikaa kimya bila hata kujibu. Kwa hasira alizokuwa nazo mke wake, alichukua maziwa aliyokuwa amejaa kwenye jagi na kumwagia mmewe. Hadi hapo Baba T alikuwa hajui sababu ni nini, naye pasi na kuuliza alianza kumtembezea kichapo mke wake. Jamaa alimpiga kwa hasira mpaka mke wake akazimia, na baada ya hapo Baba T alitoka na kwenda kutulia kwenye pub fulani ambayo alikuwa anapenda kwenda kutulia hapo. Ila akiwa amekaa aliona watu wengi wanamwangalia halafu wanacheka. Jamaa aliwapuuzia. Aliamua kuchukua simu yake ili walau acheze game kupoteza mawazo, na simu yake tokea asubuhi alikuwa ameizima kuepusha usumbufu. Ila anafungua tu simu, SMS zilianza kutiririka. Hakuelewa siku hiyo imekuwaje, maana sio kawaida kutumia SMS vile. Alipoanza kuzisoma zile SMS, miongoni mwa SMS iliandikwa, "Mtumishi, umetudhalilisha sana." Na alipoangalia namba ilikuwa ya mchungaji wake. Hapo mwamba kitu cha hatari kilianza kugonga kwenye kichwa chake. Aliingia kwenye social media, ile anafungua alikutana na video yake yeye na mwanafunzi akiwa anafanya yao kwenye gari, na video hiyo kwa muda huo ilikuwa namba 1 on trending. Duh, jamaa alichoka na alianza kuona aibu pale pale pabu, na alikumbuka kile kitu kimetokea nyumbani na mke wake. Aligundua kumbe hii ndo sababu, na alijiona mkosaji kweli. Jamaa aliamua kurudi nyumbani ili akamtulize mke wake. Alipofika alikuta sio mke wake wala watoto ambao wapo pale nyumbani. Alikutana tu na barua mezani. "Tusitafutane, wewe endelea na starehe zako." Barua ilisomeka hivyo. Jamaa alichanganyikiwa. Moja ilikuwa haikai, mbili haikai. Jioni ilifika, aliita vijana wake wote ambao huwa anafanya nao kazi akiwemo na Cobra, na alikuwa anataka washauriane nini wafanye kuhusu hilo. Bosi, mimi naona hao watu tuambie tukutane sehemu fulani, tuwape mzigo wanaotaka ili wakija tuwakamate kiulaini. Cobra alitoa wazo. Da, Cobra, ni wazo zuri, ila ugumu unakuja namna ya kuwapata hawa watu. Maana namba wanayoitumia nikipiga ina reply automatically, na pia nikituma SMS inafanya hivyo hivyo mpaka nashindwa kuelewa. Baba T alikuwa anaongea huku analia, yani ule ubabe wote ulikuwa umekwisha. Ujue bosi, jinsi unavyozidi kuwachelewesha ndo madhara yanazidi kuwa makubwa. Ona hii leo unatafutwa na serikali kwa kutembea na mwanafunzi. Na je, ikisambaa hiyo klipu ya wewe ukiwa unafanya mauaji, unajua nini kitatokea? Maana hapo sio serikali tu itakayokutafuta, mpaka Majei atakutafuta, maana ulimuua mtu wake. Sasa hapa mi naona tuwape kile wanataka. Kuna mwingine alitoa ushauri. Hapo wote walikubaliana kwamba watekeleze kile wanaambiwa, huku wakiwa wanafanya mpango wa kuwatafuta hao watu. Upande wa kina Ibra, mipango ilikuwa inaendelea na wenyewe walikuwa wanadili na kompyuta tu, na uzuri walikuwa na mtaalamu wa kompyuta. Siku hiyo akiwa amekaa mtu tatu kwenye mitambo yao, mara ujumbe uliingia kuonesha kwamba kwenye akaunti yao ya benki ambayo imefunguliwa kwa kazi maalumu kuna kiasi cha pesa kimeingia. Sasa Bwana Saidi, kama tulivyokubaliana, Unaona hii namba ya akaunti iliyotumia hizi pesa? Fanya mpango, idukue hii akaunti. Alikuwa ni IBRAH akimweleza Saidi. Saidi alianza kazi ya kuidukua ile akaunti iliyotuma zile pesa. Saidi alipambana siku nzima akiwa anafanya hicho kitu, maana ilikuwa sio kazi ndogo. Oya, njoeni, mambo tayari. Saidi baada ya kukamilisha aliwaita akiwa na furaha. Akina IBRAH walikuja fasta kushuhudia. Kwa hiyo hadi password ya akaunti umeijua? Hadija aliuliza kwa shauku, maana alikuwa haamini. Kila kitu kipo peupe, angalieni wenyewe hapo. Saidi alijipaisha kwa kufanya kazi nzito. Akina IBRAH waliangalia akaunti ya baba yake mdogo na IBRAH ilivyokuwa imedukuliwa na waliona kila kitu. Akaunti hiyo ilikuwa na kiasi ya shilingi milioni 400. Sasa ilibakia kazi ndogo tu ya kuhamisha pesa hizo zote na kuhamishia kwenye akaunti yao. Kwa hiyo tunahamisha zote? Saidi baada ya kuambiwa azihamishe hizo pesa aliuliza, Saidi wewe vipi? Yaani unauliza makofi polisi. Hamisha kila senti iliyopo kwenye hiyo akaunti. IBRAH hakuwa na hata na huruma juu ya babake mdogo. Huku upande wa babake mdogo na IBRAH, yani Baba T, alikuwa amekaa nyumbani kwake akiwa na watu wake wanapanga mipango jinsi ya kukabiliana na hao watu wanaowachezesha segere. Mara Baba T aliona kuna SMS inaingia kwenye simu yake. Alipoifungua na kuangalia, aliona ujumbe, hongera, umefanikiwa kuhamisha pesa shilingi milioni 400 kutoka kwenye akaunti inayoishia 5790 kwenda. Baba T baada ya kusoma ujumbe huo alitumbua macho na kuzimia. Ilipita siku nzima hajazinduka. Alikuja kuzinduka kesho yake jioni. Alikuwa jamaa na hema kwa shida kweli. Rafiki zake akina Cobra hakuwa mbali. Bosi, kwani imekuwaje? Baada ya kuzinduka alikutana na hilo swali kutoka vijana wake. Cobra, huwezi amini, tumeibiwa. Yaani hawa wapuuzi wamevuka mipaka na kudukua akaunti yangu. Wamehamisha pesa zote. Baba T alikuwa anaelezea huku analia. Maisha yaliendelea huku kwa upande wa Baba T mambo yalikuwa yashaanza kuwa magumu, japo alimtafuta mke wake na kufanikisha kumrudisha nyumbani. Ulipita mwezi, akina IBRAH walikuwa wanaandaa mpango kabambe wa kukabiliana na Majei, maana Baba T tayari walikuwa wamempunguza nguvu na walimwacha kwanza apumue. Kitu cha kwanza kwenye mpango wa kina IBRAH, walisambaza uzushi na tetesi kwenye mitandao kwamba tajiri wa mji Mama J anahusika na uuzaji wa madawa ya kulevya, pia anahusika na kuuza viungo vya binadamu. Hizo taarifa ziliwashtua watu wote kwenye mji huo, japo zilikuwa ni tetesi, na lengo la kina IBRAH kufanya hivyo lilikuwa ni kumshtua Mama J ili atambue kwamba madudu wanayoyafanya kuna watu wanafahamu, na akishashtuka lazima hao watu waliosambaza hizo taarifa atawatafuta tu. Taharuki hiyo ilifika mpaka viongozi wa juu ambao walikuwa wanashirikiana na Mama J katika biashara hizo, na walijaribu kupeleleza kwamba imekuwaje, ila hawakugundua nani kasambaza hizo taarifa. Yaani naona siku hizi nimeanza kuzoeleka vibaya, au kwa vile nishaacha kufanya matukio. Yaani anajitokeza tu paka mmoja anaamua kuandika vitu vyangu. Sasa Madevu, nakupa kazi. Nataka utafute mapaka wote wanaozungumzia vibaya jina langu. Hao ndo watakuwa mfano. Mama J alikuwa amepaniki kinoma. Alikuwa anatoa maagizo kwa vijana wake. Mama J akiwa anaendelea na kuongea na vijana wake, mara kuna video clip iliingia kwenye simu yake. Mama J alitumbua macho huku akiwa haamini ile video. Bosi vipi? Kuna shida? Madevu aliuliza baada ya kuona bosi wake kaduaa. Madevu, hapa tukifanya uzembe tutachafuka. Fanya kila liwezekanalo, hawa wapuuzi wakamatwe. Mama J aliongea huku akiwa anamuonesha Madevu ile video clip ambayo ilikuwa inamuonesha Mama J akiwa nyumbani kwake anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Baada ya Madevu kuangalia video ile, alimwahidi bosi wake kwamba atalifanyia kazi. Wakiwa bado hawajamaliza mazungumzo, kuna message iliingia. Yajayo yanafurahisha, vigezo na masharti kuzingatiwa. Akina Madevu walichukua ile namba na kuipiga, ila ilipokelewa automatically na kutoa maelezo, yani ilikuwa inafanya kama ilivyofanya kule kwa Bati. Bosi, tunafanyaje?
Akina Madevu walimuuliza bosi wao baada ya wote kusikia maelezo hayo. Siwezi kuwapa wapuuzi hao pesa. Nyie cha msingi fanyeni kuwatafuta hao watu. Mama J alipinga kutekeleza kile anaambiwa. Huku upande wa kina Ibra walikuwa bado wanaendelea na mipango mingine. Sasa Hadija, cha kufanya hapa, fanya mpango kama tulivyofanya kwa baba mdogo. Inatakiwa tufanye mpango kwenye gari zote za Mama J zitegeshwe kamera. Ibra alitoa maelezo kwa Hadija. Ibra, raundi hii hayo mambo ya kamera na kuachia wewe. Maana siku ile nakwenda kutegesha kwenye gari la babako mdogo, nusura nikamatwe. Hadija alijitetea, wewe nawe kwa uoga, basi hayo niachie mimi, tajua nafanyaje. Ulipita mwezi mmoja, akina Ibra wakiwa bado wanamfanyia upelelezi Mama J, na ile video clip waliisambaza kwenye social media, ila Mama J hata hakuogopa wala kuyumbishwa kwa sababu alikuwa anajuana na viongozi wa juu. Akina Ibra katika kupeleleza kote mwezi mzima waligundua shughuli nyingi za Mama J zinafanyika kwenye ile hoteli, na walijaribu kwenda pale kwenye ile hoteli ila hawakugundua kitu chochote kile cha tofauti. Na kwenye hoteli hiyo Mama J alikuwa kila Jumapili lazima aende kukutana na viongozi wakubwa maeneo hayo. Haikujulikana nini wanazungumza. Siku hiyo ilikuwa Jumapili, akina Ibra waliamua kwenda kuchukua chumba pale hotelini ili wapeleleze huwa akina Mama J na watu wake wanaingia kwenye chumba kipi. Na alijua siku hiyo jioni lazima Mama J aende maeneo hayo. Kama kawaida, Mama J na watu wake walifika maeneo hayo. Baada ya kufika tu, walikwenda kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kinaonekana kama toilet na juu kiliandikwa VIP toilet. Na kwenye choo hicho hakuruhusiwa kuingia mtu yeyote yule zaidi ya wale watu maalum ambao wana kitambulisho maalumu cha kuingia kwenye choo hicho. Akina Ibra walishangaa kweli na waligundua kwenye hiko choo kuna kitu, maana haiwezekani choo kimoja waingia watu zaidi ya 20 tena jinsia tofauti. Ibra, kuingia huko ndani haiwezekani na inaonekana kuna ulinzi mkubwa mno. Cha msingi turejee nyumbani tukapange mpango. Hilo lilikuwa wazo la Hadija. Basi akina Ibra hawakutaka kukaa tena pale hotelini. Siku hiyo waliondoka na kurudi nyumbani kuandaa mpango mkakati namna ya kumkabili Mama J. Zilipita siku tatu, akina Ibra bado walikuwa wanaumiza vichwa namna ya kumkabili Mama J. Kila njia walikuwa wanaona ni ngumu kwao, maana Mama J alikuwa kazi zake anashirikiana na watu wazito. Akina Ibra walifikiria sana, mwisho wa siku waligundua njia ya kuitumia. Ilikuwa siku ya Jumamosi usiku, akina Ibra walikwenda kwenye ile hoteli na kuchukua vyumba pale, na siku hiyo walikwenda na Saidi kwa ajili ya kazi maalumu. Ilipofika saa 6 usiku, akina Ibra walikwenda kwenye chumba kinachohusika na kucontrol umeme. Hapo walifanya yao waliokusudia, na baada ya kama dakika moja umeme ulikata jengo zima. Baada ya kukatika kwa umeme, kuna baruti zilianza kusikika nje. Hapo walinzi wa ule mjengo walitoka ili kwenda kuangalia usalama. Wakati huo Ibra alizama control na security room inayodili na kuangalia ulinzi wa jengo zima kupitia kamera. Kwa kuwa walinzi wote walikuwa wametoka nje ili kuangalia nini kimetokea, haikuwa kazi ngumu kwa Ibra kuingia kwenye room hiyo. Kuna kifaa maalumu Ibra aliunganisha kwenye mitandao hiyo, halafu akatoka na kurudi kule alikokuwa amechukua chumba. Baada kama nusu saa mafundi walirekebisha na umeme ukarudi kama kawaida, na hakuna kitu ambacho alikuwa amekishtukia. Bwana Saidi alianza kuonesha utundu wake. Hapo aliunganisha mfumo wa security nzima ya jengo na akawa anaona kwenye kompyuta yake, na alikuwa na uwezo wa kucontrol kila kitu. Walijaribu kuangalia jengo zima kupitia zile kamera, ila walichogundua ni kwamba kwenye kile chumba cha siri kulikuwa hakuna kamera, maana hicho chumba kilikuwa hakionekani. Tunafanyaje? Maana tulijua kupitia kamera zao tutaona nini kimo mle ndani. Sasa inaonyesha hicho chumba ni special kabisa, hakionekani kabisa. Saidi aliuliza. Hapo plani yao ya kwanza ilifeli, ilibidi hapo waje na plani ya pili. Saidi kitu alichofanya, kuna kamera alizihaidi kupitia utundu wake anaojua yeye. Baada ya hapo, Ibra kama kawaida tena alikwenda kuchokona umeme na jengo zima umeme ulizima. Baada ya kuzimika, Ibra alikwenda moja kwa moja mpaka kwenye ile toilet na alikuta pashalokiwa So alishindwa kufungua hapo, ilibidi arudi tena kwenye chumba chao. Yaani hapa cha kufanya inabidi tukae mpaka kesho. Kwa kuwa ni Jumapili, lazima watakutana tena hapo, tutajua cha kufanya. Basi hiyo siku ilipita akiwa amefeli mpango wao. Ilifika Jumapili, hapo hotelini palikuwa pametulia, wageni walikuwa wanakuja na kuondoka. Kama ujuavyo, hoteli za kifahari zina mambo mengi. Basi ilifika jioni, walianza kuwasili viongozi mbalimbali katika hoteli hiyo, na akina Ibra walikuwa wanaangalia kila kitu kwenye kamera, na ilikuwa kila kiongozi akiingia anapitiza kwenye ile toilet, na ilikuwa ni kitu cha kushangaza kwa sababu wageni wote walikuwa wanaingia na vibegi vyao. Hapo kwa hali ya kawaida ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba ni toilet kweli, na kamera za mle ndani zilikuwa zinaishia kurekodi matukio mlangoni tu, ndani zilikuwa hazifiki kabisa. Ila walichogundua akina Ibra ni kwamba kila mtu aliyekuwa anaingia maeneo hayo alikuwa na kadi fulani ambayo ilionekana ni maalumu, na alikuwa akifika mlangoni kuna sehemu anachomeka, mlango unafunguka, anaingia. Du, hapa kazi ipo. Inaonekana bila ile kadi huwezi kuingia. Tunafanyaje? Hadija alihoji baada ya kuona ili uingie pale lazima utumie hiyo kadi. Hiyo kazi niachie mimi, kesho tunarudi hapa tukiwa na hiyo kadi, Ibra aliongea. Basi akina Ibra waliondoka hotelini hapo, ila walipofika nje Ibra aliwaambia Hadija na Saidi watangulie, yeye atafuata. Baada ya Ibra kubaki, alianza kuwasubiri wale wakubwa waanze kutoka mle ndani ili ajue cha kufanya. Ilifika saa 3 usiku, kweli walianza kutoka mafungu mafungu, na siku hiyo inaonekana walikuwa na furaha kweli. Basi walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, na kila mtu alikuwa amekuja na gari lake la kifahari na wapambe wake. Ibra alisubiri yule wa mwisho akiwa anatoka. Baada ya kutoka, Ibra alichukua bodaboda na kuanza kufuatilia ile gari. Lengo lake alitaka ajue ni wapi kiongozi huyo anaishi, ili kesho yake aandae mpango kabambe mwingine wa kuipata ile kadi. Akiwa anazidi kufuatilia ile gari, alishangaa linaelekea kwenye baa fulani ambayo ilikuwa maarufu hapo mjini. Baada ya kufika kwenye baa hiyo, huyo kiongozi alishuka na kuingia ndani, na alikuwa ameongozana na kijana mmoja tu, bila shaka ndo alikuwa mlinzi wake. Ibra baada ya kuona ameshuka, alisogea kwenye ile gari, aliona kuna bahasha imeachwa ndani ya ile gari. Ibra baada ya hapo alifanya utundu wake, alifanikiwa kufungua mlango wa gari. Aliangalia ndani ya ile bahasha, hakuamini kama kazi yake imekwenda kiwepesi namna hiyo. Hivi haja kukutokea ukawa unatarajia kukutana na kitu fulani ambacho ni kigumu, halafu unafika muda unakuta nini kazi nyepesi mpaka mwenyewe unajishangaa. Sasa hicho ndio ambacho kilimkuta Ibra. Baada ya Ibra kupata hiyo kadi kiwepesi ambavyo alikuwa afikirie, aliwapigia simu akina Hadija warudi ili wakamalize kazi. Na waliporudi hawakuamini kama Ibra kaipata kadi kiwepesi namna ile. Basi mida ya saa 5 usiku walifika hapo hotelini na kulipia tena chumba kwa mara nyingine. Walifanya kama walivyofanya mara ya kwanza, walifanikiwa. Sasa kazi ilikuwa ni kwenda kuingia kwenye ile toilet. Ibra na Hadija baada ya taa kuzimika walikwenda moja kwa moja kwenye ule mlango wa toilet wakiwa na ile kadi. Kwa kuwa alikuwa anajua ile kadi ni wapi inachomekwa, hawakupata shida japo kulikuwa na giza. Walifanikiwa kuchomeka ile kadi, kweli mlango ulifunguka. Na kwa kuwa kulikuwa na giza, walipoingia kwenye ile toilet hawakuelewa pa kuelekea, ilibidi watulie mpaka pale umeme utakapowashwa. Baada kama dakika 10 umeme uliwaka na kina Ibra hawakuona kitu chochote humo ndani zaidi ya sinki la choo. Du, Ibra, ina maana humo ni choo kweli ama kuna namna? Hadija alikuwa haelewi, maana alikuwa anaona mle hakuna jipya zaidi ya kuwa ni choo. We nawe tumia akili. Wale watu walikuwa wanaingia humo wanatumia zaidi ya masaa 5. Sasa hii ndio njia namna gani? Ibra alikuwa na mashaka, ila baada ya Hadija kugusa ile sinki na mguu, aligundua ile sinki inabinuka kwenda juu na kurudi chini. Alipojaribu kubinua kwenda juu, kuna mlango ulijitokeza kwenye choo. Hapo akina Ibra walitumbua macho wakiwa hawaamini. Walifanikiwa kuingia kule ndani, na walipoingia hawakuamini macho yao. Yaani huko ndani kulikuwa na vyumba zaidi ya 30 na walikutana na vitu vya kutisha, na kazi yao iliyowapeleka ilikuwa ni kutegesha kamera, na ilikuwa ni bahati nzuri kwao Kwa sababu muda huo hakukuta mtu yeyote kule ndani, kwa sababu ilikuwa ni Jumapili na kikawaida eneo hilo Jumapili alikuwa haruhusiwi mtu yeyote kuja huko zaidi ya wakubwa. Akina IBRAH walimaliza kilichowapeleka, tena walifanya kwa ufasaha na walitoka wakiwa wanapongezana. Wakiwa wanatoka walimtumia SMS Saidi kwamba azime umeme ili wao watoke. Kweli alifanya hivyo na walitoka salama kabisa. Akina IBRAH hakukaa tena hotelini hapo, walikabidhi chumba na kuondoka. Yaani nasemaje, Mama J si anajifanya mwamba? Sasa hapa lazima akojoe damu, yaani hachomoki. IBRAH aliongea akiwa hapo kwenye gari. Na IBRAH aliamuru gari lipite kwenye ile baa alikoiba ile kadi. Bahati nzuri alikuta ile gari bado lipo. Alichokifanya alirudisha ile kadi kwenye bahasha kama ilivyokuwa. Alifanya hivyo ili isije kugundulika mapema dili likabuma. Maisha yaliendelea, akina IBRAH wakiwa wanamvutia kasi Mama J, na kupitia zile kamera walizotega kule waligundua mengi mno ambayo yanafanyika kule ndani kisirisiri. Kwanza waligundua kule ndani kuna store kubwa ya kuhifadhia madawa ya kulevya, na pia waligundua kule ndani kunafanyika operation ya kuondoa viungo vya binadamu kwenye miili na kupelekwa kusikojulikana. Na waligundua kwamba akina Mama J hii Jumapili ambayo huwa wanakutana huwa wanakwenda kukagua mizigo na kugawana pesa. Yaani ni mambo mengi waligundua yanafanyika kule ndani, na kitu walichoshangaa ni kwamba kule ndani kulikuwa hadi sehemu ya kuhifadhia silaha za moto na mabomu ya hatari, na kulikuwa kunafanyika mauaji ya kutisha. Na kina IBRAH kitu kilichowashangaza na kuwatoa machozi ni baada ya kuona Seki na Dega wakiuawa huko huko ndani, na ilionekana viungo vyao vinatolewa, na alionekana Mama J mwenyewe ndo akimuua Seki kwa mikono yake. Na pia kina John walikuwa wamekaa pembeni wanaangalia. Hadija, mimi nilijua labda babangu mdogo ndo katili zaidi kuliko watu wote duniani, ila nimegundua shangazi yako kazidi. IBRAH alikuwa anaongea na Hadija siku hiyo wakiwa wamekaa wote watatu wana plani nini cha kufanya, maana kila kitu kilikuwa kwenye mikono yao. Wote tu ni katili. Wewe ukumbuki kwamba babako mdogo alikufukia ukiwa hai? Hadija alijibu naye, kisha wote wakacheka. Huku upande wa pili kwa Mama J kila kitu kilikuwa kinamwendea kwenye mstari. Kila siku kwake ilikuwa ni party. Siku hiyo jioni wakiwa wamekaa kama kawaida na watu wake, kuna video clip iliingia kwenye simu yake ikiwa inamuonesha yeye anamshuti risasi Bwana Seki. Baada ya kuona hiyo video alishtuka nusura azimie. Mama, kuna nini? Mbona unakunja sura? John aliuliza. Hapa kuna mtu anatuchezea mchezo sio bure, Mama J alilalamika. Vipi kwani bosi? Madevu naye aliuliza. Hivi siku ile tunaua wale wapuuzi waliotapeli pesa zetu, kuna mtu alikuwa anarekodi video? Mama J aliuliza. Bosi, sidhani kama kuna mtu alirekodi. Sasa hii klipu nani kanitumia? Mama J alionyesha ile klipu aliyotumiwa kwenye simu yake. Wakiwa wanashangaa na hawaelewi nini kimetokea, klipu nyingine ilitumwa. Hii ilikuwa inamuonyesha Mama J na Madevu wapo chumbani wanavunja amri ya sita, na walikuwa wapo uchi wa mnyama, kwa sababu muda klipu inaingia John ndo alikuwa akashika simu. John alipoona ile klipu alifumba macho na kuondoka haraka eneo hilo. Vipi kwani? Mama J aliuliza, maana alikuwa haelewi mchezo mzima. Hakujibiwa kwa mdomo bali alipewa simu ya John mwenyewe. Mpaka kufikia hapo ununda wote wa Mama J ulimtoka. Alikuwa kachanganyikiwa, haelewi kinachoendelea, na wasiwasi wake mkubwa ulikuwa zile video clip zikivujishwa itakuwaje. Walijaribu kupiga ile namba ili watumie zile video clip. Kama kawaida ilikuwa ni la reply automatically, na majibu yake ilikuwa ni kumtaka Mama J atoe kiasi cha pesa kilichotajwa ili kila kitu kiwe kwenye mstari. Kwa hofu kubwa aliyokuwa nayo Mama J kuhusu zile video clip kuvujishwa, ilibidi afanye kama alivyoambiwa. Mama, kwa hiyo umekubali kushindwa? John aliuliza siku hiyo akiwa anapewa taarifa kwamba tayari kaamua kuwaingizia kiasi cha pesa walichokuwa wanakitaka wale watu. John, wewe subiri, tumefanya hivyo ili kuwapooza. Tulikuwa tunatafuta timing ya kuwakamata, na raundi hii nitakula nyama ya mtu.
Mama J alijitapa na kuahidi kuwafanyia unyama wale wanaomchezea mchezo huo. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, SMS iliingia kwenye simu ya Mama J. Alipoifungua hakuamini kile kilichoandikwa. Hongera, umefanikiwa kuhamisha kiasi cha shilingi trilioni 1.7 kutoka kwenye akaunti inayoishia 5790 kwenda kwenye akaunti inayoishia 8990. SMS ilisomeka hivyo. Baada ya Mama J kusoma ujumbe huo hakuamini. Alisimama na kuelekea benki ili kwenda kuhakikisha. Alipofika na kuangalia kwenye akaunti yake alikuta kuna senti 7.89. Hapo Mama J alianza kutetemeka na kudondoka chini na alizimia. Watu wake walimbeba na kumwaisha hospitali. Zilipita wiki mbili ndio Mama J alizinduka kule hospitali. Baada ya kuzinduka, baada ya kukumbuka kile kilichotokea, alianza kulia upya. Mama J alikaa pale hospitali kama siku mbili. Baada ya kuzinduka, alipokaa sawa, aliruhusiwa kurudi nyumbani. Madevu, mshafanikiwa kuwakamata wale wapuuzi? Hilo lilikuwa swali la kwanza la Mama J baada ya kufika tu nyumbani. Bosi, hawa watu inaonekana ni kikundi kikubwa cha watu, maana tumejaribu kuangalia lokesheni zao walipo tumeshindwa kujua kabisa. Inaonekana wamejipanga vya kutosha. Madevu alijitetea. Kwani vipi? Mmemwambia waziri mkuu kile ambacho kimenitokea? Hapana bosi, hakuna mwenye taarifa. Safi sana. Naomba asiambiwe mtu. Kitu ambacho nataka tufanye kule store tukahamishe mzigo wote, maana kwa saizi hatuna pesa kabisa na inatakiwa tupate pesa kwa haraka mno. Wakiwa bado hawajamaliza kujadili, simu ya John iliita. Alipoipokea tu alisikia hoteli yenu inaungua moto huko. John alisikia hivyo na simu ilikatwa. John alimwambia mamake zile taarifa. Hapo hawakutaka tena kukaa, walipanda magari na kwenda kushuhudia kama ni kweli ama la. Wakiwa hapo njiani kuelekea huko, wakiwa wanapita pale ilipo supermarket yao kubwa, maana ndio ilikuwa njia ya kuelekea kwenye hoteli, walikutana na kimbembe kingine, maana supermarket nayo walikuta inaungua vibaya mno. Zimamoto walikuwa wanapambana, lakini moto uliwazidi nguvu. Hapo Mama J alichanganyikiwa, hakuelewa aelekee wapi. Hapo nguvu zilimuisha, ilibidi aombe kurudishwa nyumbani kwanza, maana homa ilikuwa imepanda ghafla, mapigo ya moyo yalikuwa na mwenda sivyo kabisa. Ilipita siku moja, kwenye vyombo vyote vya habari taarifa kubwa ilikuwa ni hiyo, Mama J Hoteli na Mama J Supermarket zateketea kwa moto, huku chanzo cha moto kikiwa hakijulikani. Mama J alipokuwa anazidi kuzisikia hizo taarifa ndo alikuwa anazidi kupagawa. Mama J alikonda ndani ya siku mbili, na kilichokuwa kinamuuma zaidi ni zile mali ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye ile hoteli. Hapo aliona kabisa uchumi wake unakwenda kuyumba, na viongozi wengi ambao walikuwa wanashirikiana naye walikuwa wamewekeza kwenye zile biashara, walikuwa na mlaumu Mama J kwamba ni uzembe wake. Yaani ilikuwa ni full kutupiana lawama. Ulipita mwezi mmoja, akina IBRAH huku kwao mambo yalikuwa yanawaendea smooth kabisa, na walikuwa wametulia kwa muda hivi ili kuwapa fursa ya kupumua walau kidogo maadui zao. Je, nini kitatokea? Mama J atachukua hatua gani baada ya majanga haya kumtokea? Basi kujua nini kitajiri, tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 7. Tutajua yote ambayo yatajiri. Mama J atafanyaje? Satakula mtu nyama humo ndani. I don't know what will happen, lakini kujua yote haya uendelea tu kumfuatilia Binti Trishi hapa hapa Light Simulizi. Love you so much.